Wa nani? Walawi. Na Musa ni mtu aliyepata neema, yaani kama kuokoka kwake aliokoka kwa njia ngumu sana kuliko tunavyookoka sisi. Yeye alipewa amri na Mungu, alipewa ile wanasema sala ya toba kwa njia ya moto. Kilitokea kichaka kinaungua, alafu Mungu akamwambia ulipokaa hapo ni patakatifu. Hapo ulipokaa ni patakatifu. Nyewe yaani sisi tulipokaa hapa ni patakatifu. Lakini je, tunayoyafanya yanasadifu ule utakatifu? Je, sisi ni watakatifu? Tuna dharau. Tuache dharau. Tuache nini? Dharau. Maneno yanasema tuache dharau. Mchungaji amesema tuache dharau. Nilikuwa nimekaa pale nikaumia tena moyo. Hawakusema kwamba Rivado aletwe wapi? Hapa. Wakasema mwili wa marehemu uletwe. Vijana wakabebe mwili wa marehemu fanye nini? Uletwe. Je, huyo Rivado yuko wapi? Kwa nini wakusema Rivado aletwe, wakasema mwili wa marehemu uletwe? Tunajivunia nini? Tumebebwa na nini jamani? Hebu tuangalie nafsi zetu zile, yaani tunaziumiza nafsi zetu. Mchungaji, hawa vijana usiwaone. Kuna mmoja amekuja pale mzima, dakika 5 zikawa ni nyingi, amekuja hawezi hata kusimama. Na wanajivunia, wanasema hivi, tutakapokufa tutapewa mwili mpya. Mwili mpya jamani, katika nafsi. Unajua ile pombe unainywesha nini? Unaunywesha mwili au nafsi inaenda kukengeuka hapo ndani? Wangapi wanakunywa pombe wanaenda kufanya mambo yasiyo hata mpaka kesho yake anajishangaa. Jamani, tubadilike, tubadilike. Mchungaji anaposema kwamba tuache dharau, hii ni barabara. Hii ni barabara imeshapoteza vijana wengi sana. Lakini ukiangalia kinachopoteza vijana ni dharau. Kinachopoteza vijana ni dharau. Kuna alama zilizo pembeni ya barabara, zilizo juu ya barabara, zinakuonyesha. Kuna sehemu inasema simama. Simama, huwezi kujua mwingine anatoka wapi. Kuna ambulance imebeba wagonjwa, labda itapita bila kukujali wewe, utalala mauti. Lakini mwisho wa siku hutaitwa jina lako, utaitwa marehemu. Na ndio hiyo nafsi tunayoisema leo. Mwili wa mtoto wetu uko hapa, mnajua yuko wapi? Unasema mwili wa marehemu. Na niwakumbushe kijana, niwakumbushe vijana, siku utakapokufa tunauliza maswala machache tu. La kwanza, tunasafirisha, tunazika hapa hapa. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, huwa tunauliza ni dini gani? Ni dini gani? Je, wewe ni dini gani? Jiulize, unasali wapi? Unaabudu wapi? Una Mungu gani unayemtegemea? Kwa nini unakuwa na dharau?